Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya ukombozi wa ndoa, maombi maalum kabisa yanayokuja kwako nami Pastor Myamba, na nitasoma katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya pili, nianze mstari wa 18. Tuangalie kwa nini tunayafanya haya maombi, kwa nini na kwa nini mara kwa mara tunashughulika na ndoa na mahusiano. Lakini kwa nini tunashughulika? Kwa sababu kuna maovu na uharibifu unaoendelea kwenye ndoa na mahusiano. Kwa nini huo uharibifu unaendelea? Na kwa nini huo uharibifu utokee? Actually ni shetani ndo anaoleta. Kwa nini aulete na aguse ndoa? Tutaenda kuangalia kwa haraka kama Roho Bwana atakavyotusaidia, halafu baada hapo tutaomba. Mwanzo sura ya pili mstari wa 18, maandiko yanasema, Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Mungu aliona sio vyema Adam awe peke yake. Kwa hiyo akamtafutia msaidizi wa kufanana naye. Tunaona hapo kuna neno msaidizi, halafu tunaona wa kufanana naye. Tukisema msaidizi inamaanisha ya kwamba huyu mwanamume aliyeumbwa alikuwa hawezi kukamilika vizuri pasipokuwa na msaidizi. Halafu ili akamilike vizuri, huyo msaidizi lazima awe wa kufanana naye. Halafu tunaona sasa hapa Mungu anakuja kueleza baada ya kuwa tayari ameshalitangaza hilo wazo lake, Mungu anamuumba mwanamke. Halafu tunaona Adam anaielezea ile hali anayoisikia ndani yake mara baada ya Mungu kumuumba. Tunasoma ule mstari wa 20, anasema Adam akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adam aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu alioutwaa katika Adam, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adam. Adam akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na ni nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Angalia, vile ni vile Adamu alivyokuwa anajisikia ndivyo alivyokuwa anaongea, kwa sababu haya mambo yote ni vile Adamu alivyokuwa anamuona mwanamke kwa mara ya kwanza, wala hawakuwa na majadiliano na Mungu kwamba labda arejee walichokijadili. Hapana, kilivyotokea, Adamu akaanza kujisikia kama vile ambavyo wewe unaweza ukajisikia kwamba leo na furaha ama leo naumwa, unajisikia, unaielezea ile hali ambayo unaiona. Adamu akaanza kuielezea ile hali baada ya kumuona yule mwanamke yuko mbele yake, akaanza kuona ukamilifu kwa yule mwanamke. Alafu akasema ya kwamba wewe utakuwa na mimi mmoja, kwa sababu umetolewa kwangu, kwa hiyo utaitwa mwanamke. Halafu mimi nitakamilika kwako na wewe utakamilika kwangu. Hivyo itabidi mimi nimwache baba yangu na mama yangu niambatane na wewe, na mimi na wewe tuwe mwili mmoja, kwamba tayari ni kitu kilichokamilika sasa. Sasa tunaona ya kwamba katika ukamilifu huu, sio ukamilifu wa kimwili, bali ni ukamilifu wa kiroho. Tunapoongelea ama tunapoona maandiko yanasema tutakuwa mtu mmoja ama mwili mmoja, sio kitu cha mwilini, kwa sababu kila mmoja ana kazi yake. Mwingine anaenda kulima, mwingine anaenda ofisini. Kwa hiyo kama wangekuwa ni mwili mmoja kwa picha ya nje, isingewezekana hawa watu asubuhi wakagawana, mwingine akaenda kulia, mwingine kushoto. Lakini huko walikogawana kiroho, wao ni wamoja, ni mtu mmoja. Sasa hiyo inaenda kuathiri pia hata mahusiano na Mungu. Unakuta kuna namna hawa watu wakiwa pamoja, mawasiliano yao na Mungu yanakuwa ya nguvu zaidi.
Na kama hawa watu watakuwa wamoja, hata mawasiliano ya rohoni kati ya mtu na Mungu kwa njia mbalimbali kama maombi na vitu vingine vya rohoni kama kusoma neno, kutafakari neno, hawa watu wanapokuwa wamoja, hivyo vitu huwa vinaenda kiurahisi sana. Lakini wanapokuwa wamegombana, ile hali ya umoja katika ulimwengu wa roho huwa inaondoka. Kwa hiyo huwa inaathiri hata mambo ya rohoni. Unajikuta mtu anashindwa hata kuomba. Kwa hiyo unakuta huyu mtu ili akamilike katika roho, kwenye mambo ya rohoni, ni lazima awe na mwenzie. Awe na mwenzie kivipi? Katika mahusiano, katika makubaliano. Kuna mahusiano yanayoleta muunganiko wa rohoni. Na tunaona sasa adui kwa sababu analijua hilo, na ndio maana maandiko yanasema tunaangamia kwa kukosa maarifa. Taarifa za rohoni hatuna ambazo zinaleta maarifa, kwamba mtu anaweza asielewe ya kwamba akiachana na mtu halafu ndani yake katika ulimwengu wa roho pia hakui sawa kama akiwa na mwenzie. Na ni afadhali hilo unganiko lisiwepo, halafu ubaki mwenyewe, kama wale ambao bado hawajaomba, hawajaingia kwenye ndoa, wao hawana muunganiko huu ambao huwa pia unaleta uharibifu katika roho kama huu muunganiko ukiondoka. Na ndio maana Paulo kwa kulijua hilo, unaona kuna mahali anaeleza, anashauri ya kwamba si lazima sana mtu kuoa. Lakini pia hauwezi, mimi leo siwezi nikakuhubiria wewe kwamba usioe ama usiolewe, kwa sababu ni hitaji ambalo Mungu aliliweka ndani. Lakini sasa Paulo anajaribu kuangalia athari zake zilivyokuwa kubwa, kwa sababu anaangalia katika huduma, anasema kabisa ya kwamba katika huduma, endapo kama mimi nitaoa halafu ndani yangu nikakosa muunganiko na yule niliyemuoa, tayari madhara yake ya rohoni yanaenda kupiga hadi huduma. Kwa hiyo anajaribu kueleza ya kwamba kama ndani yako kuna huduma, kuliko ushindwe kuimudu ama kumudu huu muunganiko, ni bora ukae peke yako. Paulo akasema hivyo. Sasa muda mwingine mtu anaweza kuanza kujiuliza, sasa Paulo anabishana vipi na mpango wa Mungu wa kuwafanya hawa watu wawili wawe kamili? Lakini anaangalia upande wa pili wa madhara yake, kwa sababu hayo madhara sio ya mwilini, hayo madhara ni ya mbinguni. Angalia wale Masadukayo wasioamini kiama ya wafu, wakamuuliza Yesu, wakasema kuna mtu mmoja alioa, baada hapo akafa, halafu mwingine akaolewa tena akaolewa. Wakasema mbinguni atakuwa ni mke wa nani? Akisema mbinguni hakuna mme, hakuna mke, hakuna kuoa wala kuolewa. Kwa mambo ya kuolewa yanaishia hapa, lakini yana muunganiko mkubwa sana na ibada zako za unapokuwa hapa duniani. Zina muunganiko mkubwa sana wa maisha yako rohoni unapokuwa hapa duniani. Kwa hiyo ndio sababu kubwa kwa nini shetani anadili na ndoa. Kwa sababu yeye sio kwamba anafurahia tu mnapogombana, hiyo ni la kwanza, anafurahia kuona watu wanagombana, lakini kwa nini asiwafanye walevi wapigane huko? Kwa nini asiwafanye wale watu ambao hawajaoana basi aanze kupigana nao hao sana? Kwa nini aje kwenye ndoa? Kwa sababu anajua kwenye muunganiko wa ndoa ulio mkamilifu unaleta matokeo makubwa katika ulimwengu wa roho, na muunganiko uliobomoka unaleta matukio mabaya katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana ukuta kuna watu wengine wanasema bosi wetu leo sio ameamka vipi. Sio kwamba ameamka vipi, fuatilia 99% ya wale unaonaga kama ameamka vibaya ni issue za ndoa, lakini vile mnavyoona ameamka na hamuelewi elewi, hata mbinguni pia haeleweki. Lakini pia katika hali ya mwili kawaida kabisa, huwa mnaona jinsi ambavyo mfumo wa mtu unaweza kuharibiwa wa mawazo, anashindwa hadi mfumo wa kula. Na ndio maana ukuta mtu akiwa katika stress za ndoa hawezi hata kula, hawezi kufanya kazi zake vizuri, kwa sababu ule mfumo wake ni wa kiroho na wa kimwili. Kwa hiyo ndani yake kuna madhara makubwa sana. Vile unapoona mtu amevurugwa katika mwili, anashindwa kufanya mambo yake kwa sababu ya mahusiano, huo una uhakika hata katika roho pia kumevurugika hivyo hivyo. Yaani hakuwezi huku kukawa kumevurugika halafu rohoni kukawa tambalale, si kweli, kwa sababu hiki kitu kina connection kama hiyo ambayo nimeiongea. Sasa natamani niongee zaidi, lakini Mungu akinipa neema nitaendeleza, kwa sababu natamani niombe kidogo. Sasa labda kwa kumalizia tu ya kwamba swala hili ni la kulishughulikia kiroho, nikukumbushe maandiko yanasema Maombi ya mwenye haki yafaa akiomba kwa bidii. Kwa hautakiwi kupunguza mwendo wenye kuombea ndoa yako ama mahusiano yako. Lakini pia hautakiwi kuacha, kwa sababu ukiacha kuomba usidhani uko salama. Ni lazima ukubali katika ulimwengu wa roho vyote adui alivyoviweka vina uwezo wa kuondolewa. Adui huwa anaweka pando ndani ya mtu linaloharibu mfumo. Angalia, huu ni mfumo, tunaongelea system. Una mfumo ukiingiliwa mtu anakuwa tofauti kabisa. Tukumbuke tu wale waliokuwa wamepagawa na mapepo katika ile ukanda wa Gerasi, tunaona mifumo yao iliingiliwa. Maandiko yanasema walifungwa nyororo, nyororo wanazikata. Alikuwa hakuna mtu anayeweza kuwasogelea. Lakini walipofunguliwa wakaanza kuuliza Yesu, twende na wewe kwenye kuhubiri. Akasema hapana, nyinyi rudini tu nyumbani. Lakini hapo mifumo imerudi sasa. Lakini kabla ya hapo mifumo ikipotea mtu anakuwa wa ajabu. Kama vile ambavyo unaona mume wako ama mke wako ni wa ajabu, usimshangae, mfumo umeharibiwa. Leo tunaenda kurejesha mfumo, tunaenda kuomba kwa ajili ya mfumo. Nataka unisikie wewe mtoto wangu wa kiroho, nataka unisikie tena katika sikio ya rohoni. Usikate tamaa, hakuna kinachoshindikana kwa Mungu. Usikate tamaa. Mimi nawahudumia watu wengi, nimeona waliokuwa wakilia saizi wanacheka, na leo ni zamu yako kucheka. Nataka mtu mmoja asikate tamaa, anisikilize kama nabii wa Bwana. Tunaenda kuomba na jambo fulani linaenda kutokea kwenye ndoa yako. Nataka mtu mmoja ajitoe kidhabihu. Nataka mtu mmoja ajiambatanishe kwenye maombi haya. Nataka mtu mmoja aamini. Tunapoenda kuomba kwa dakika chache ambazo Mungu ananipa, ninaenda kuziomba hizi dakika ziwe na matunda kwenye ndoa yako. Vyote vilivyopandwa na adui, iwe ni makahaba wameingilia ndoa yako, iwe ni mabosi wamemchukua mke wako, iwe ni chochote kimeingilia ndoa yako, iwe ni tabia mbaya imeingilia ndoa yako, tunaenda kushughulika na mizizi, tunang'oa katika ulimwengu wa roho na utamwona Bwana. Nataka niombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya wakati mzuri ambao umetupa kwa ajili ya kuomba na kushughulika kwa ajili ya ndoa. Umesema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Ninakuja mbele za uso wako e Bwana, nikiwaleta watoto wako na mtoto wako anayenisikia ambaye ameteswa na adui kupitia ndoa yake. Ninaharibu madhabahu zinazohusika kuleta mafarakano katika ndoa. Ninaharibu mipango ya adui iliyopangwa kinyume na ndoa hii. Ninang'oa mapando ya giza yanayoleta mateso kwenye ndoa hii. Ninaharibu viambaza vyote, uchawi wote, giza lote. Ewe Lucifer mlaaniwa, mwenyeji wa kuzimu, ninaangusha ngome zako, ninabomoa viambaza vyako, ninang'oa ukuta wako ulioharibu mahusiano ya ndoa hii, ulioharibu mahusiano ya uchumba huu. Kwa jina la Yesu ninabomoa uharibifu wote. Ninatangaza kuanzia sasa ndoa hii ikombolewe. Ninaikomboa ndoa hii kwa damu ya mwana kondoo na kwa jina la Yesu. Ndoa hii ikapate nguvu mpya, ikapate urejesho, ikaachiliwe nguvu mpya ya kuikomboa ndoa hii leo kwa jina la Yesu. Yule kahaba aliyeshika mume wako ninambatilisha leo katika ulimwengu wa roho. Ninaleta faraka kwenye mahusiano hayo, ninabatilisha katika ulimwengu wa roho. Ninaleta uharibifu kwenye mahusiano yale ya kikahaba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ile shauku, affection iliyopotea ninairejesha kwa jina la Yesu. Ile test of love iliyoondoka ambayo ndio ameiba ninairejesha kwa jina la Yesu. Yale mahusiano na mawasiliano yaliyopotea ninayarejesha kwa jina la Yesu. Ule upendo uliopotea ninaurejesha kwa jina la Yesu. Kila kilichoibiwa, kilicholeta uharibifu kwenye ndoa hii, ninaamuru sasa kirejee. Ninarejesha upendo uliopotea, ninarejesha mawasiliano yaliyopotea, ninarejesha mahusiano yaliyoibiwa, ninarejesha kila kilichoibiwa katika ndoa yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Natamka anga na lifunguke sasa, mbingu na ziachilie nguvu sasa. Ninatuma malaika kinyume na wote waliokuwa katika mahusiano na mwenza wako. Ninatuma malaika, malaika wa moto, malaika wa upanga, ninatuma malaika wa vita kwa jina la Yesu kupigana na kila mahusiano ya nje kwa jina la Yesu. Mahusiano yote ambayo mwenza wako ameanzisha nje.
Ninayafarakanisha leo, ninayaharibu leo, ninaikomboa ndoa yako, ninakomboa mahusiano yako, ninakomboa kila kilichoibiwa leo kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa neema yako, asante kwa rehema zako, asante kwa ushindi wako. Sifa na heshima vyote ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Maombi haya yamebeba muujiza wako na utashuhudia. Tutaendelea tena na maombi haya wakati mwingine. Omba pasipo kukoma na utamwona Bwana. Na kuna watu watashuhudia siku ya leo. Shuhudia nini kimetokea. Kuna wengine watapigiwa simu na wenza wao. Kuna wengine wataambiwa maneno mazuri siku ya leo. Kuna watu wengine wataona kwa macho yao mahusiano ya nje yakiharibika kwa wenza wao. Utamshuhudia Bwana. Mungu wangu akubariki sana. Unaweza ukashika sadaka ya ukombozi wa ndoa yako na kuiachilia hiyo sadaka kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, ama ile namba ya M-Pesa ya Tigo, ya Tigo Pesa, ama unaweza ukaachilia kwenye namba ya mawasiliano ambayo ni 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30. Mungu wangu akubariki, uwe na wakati mwema. Tutarudi tena wakati mwingine kuomba kwa ajili ya ndoa. Mungu wangu akubariki sana. Amen.